Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kiliendelea baada ya Diamond Platnumz Chibu Denga Simba kutoka Mbuga Tandale kuwa ameweka wazi kwamba huu wimbo kamwimbia mke wa mpiga picha wake ambaye ni Lukamba.
Lukamba.
Naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana, wengi wanaonekana wameguswa bwana na ili chozi ambalo mke wa Lukamba ambaye ni Shumimi ameweza kulionyesha kwa Diamond Platnumz baada ya kuambiwa kwamba huo wimbo shemeji ni wako.
Okay.
Kwa sababu kipindi na uandika wewe ni miongoni mwa watu ambao walinipitia mawazoni.
Mawazoni akaja
Na Shumimi akaja akasema kwamba ndiyo shemeji yangu, huu wimbo ni wa kwangu. Akaweka vimoji fulani vya kushukuru na kutoa machozi sana, analia sana kwa manake alikuwa analia na Lukamba, lakini sasa hivi Lukamba Shumimi akicheka Lukamba, Shumimi akilia Lukamba anacheka.
analia. Yeah. Anachekelea.
Shumimi akiwa anateseka anahangaika, Lukamba yeye anakula bata, anakula mabaga, mapiza, manini, unajua zile.
Kweli
Kwa hiyo inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri.
kabisa.
So Diamond Platnumz akaona amwandikie wimbo shemeji yake. So huyu hapa anasema kwamba Diamond ye, poleni sana jamani, ila ni kwa niaba ya dunia nzima. Nahisi watu wote kwa sasa wanapitia maumivu tu kila siku. Anasema siku za furaha zimebaki kuwa chache mno. Hivi ni kweli eh?
Siku hizi furaha
Asilimia kama ngapi bwana ambazo ndoa nyingi zinapitia maumivu?
hawana furaha of course, yani asivi mapenzi kiukweli. Yani yale mambo ya ndoa yale, siku hizi watu wengi wana maumivu sana. Ndio maana hata ukija kusikia kwamba kipindi cha ushauri, si kusikia kwamba kuna mtu anashauri mambo ya mahusiano, kuna wajikuta wanajitokeza watu wengi sana wana matatizo kama yale. Nakumbuka yani kuna watu ambao wanalilia kuolewa.
Alafu tulikuwa bado hatuja update wana 2gether kwamba ile issue yetu ile ya kuleta issue za mahusiano, issue za mapenzi.
Okay. Yeah. Okay.
Nadhani tuko katika mchakato jamani, si kwamba tumenyamaza. Kwao tutakuwa soon hivi karibuni kwa sababu tunataka tulete kitu kizuri. Hatutaki kukurupuka tuje, tunataka tulete kitu kizuri.
Yeah, okay.
So nadhani endeleeni tu kwa uvumilivu na tutawapa kile ambacho tuliwaahidi. Kwa hiyo mapenzi ni shida.
Asivi ni shida sana.
Mapenzi wanasema familia ambazo zina furaha ni chache sana.
Yani hadi kwenye majumba ya watu, watu wamefunga ndoa kabisa na maharusi makubwa manini, lakini ndani hamna furaha.
Si unaona, unamwongelea nani wakati Lukamba na mke wake?
Si ndio? Yani huyo ni mfano, yani tunachukulia tu mmoja.
Huyu ni watu kabisa. Ni mke, mme na mtoto.
Yeah, yani tunachukulia ni wengi sasa, maana ukimtoa Lukamba ambaye anajulikana, kuna wale watu ambao hawajulikani, wako dunia karibia nzima, dunia yote, yani huko Australia mawapi, huko makusini mwa magharibi, hapana, ni dunia nzima.
Sio wabongo tu. Labda Kenya wanakula bata bwana.
Mapenzi ni wote wote, yani hili ni janga la dunia. Yani ukisikia kama hii ni COVID-19, basi ni janga la, hili ni janga. Mapenzi ya hivi ni hatari. Unajua COVID kuna nchi ambazo zilisalimika mpaka sasa hawajaripoti kesi yoyote ya kwa mfano hata Korea Kaskazini hamna ripoti yoyote hapo. Lakini mapenzi mpaka kule Korea ambako COVID haikufika.
Kaskazini kule. Kwa Kim kule.
Kwa yule Kim Jong Un. Watu wanalia kwenye mapenzi, wanaachwa, wanasalitiana, wanafanyeje? Kwa mapenzi hili ni janga la dunia. Unaona?
Okay.
Watu wanaumia, yani ili mtu akuta tu anakonda tu bila sababu, sema vipi ndugu yangu kulikoni unaumwa? Hapana, niko fresh kabisa. Ila
Anacheka cheka.
fresh vipi lakini naona siku hizi harakati zinaenda.
Anacheka.
Ukibaki peke yake anacheka.
Anajichekelesha.
Yani sasa hivi biashara ina akibaki peke yake kurudi ndani, yani anakuwa anawaza, sasa hivi kweli mimi ndani leo nitapata shida, anaanza kulia, si nikalale wapi?
Kuna watu wengine jua likizama ni shida.
Kama na watoto basi anajikwambia anapachukia kwa sababu mapenzi yashakuwa ni matatizo.
Ni kwake lakini anapachukia.
Ni janga la dunia sasa hivi hili yani.
Kweli kabisa. Kweli kabisa. Huyu mwingine anasema kwamba umetuwakilisha mdogo wangu Shumimi, ila wengine tuwasamee tu, maana sio akili zao maskini.
Okay.
Kweli eh?
Yeah.
Kuta mwingine amelogwa.
Kashapitishwa mle ndani kwa ndani. Amepigwa kadogo. Yani anatembeaga tu yeye kama yeye, yani yuko juu juu tu, yani hata hajui niko wapi hapa. Ama mapenzi ni moto wake
Na ndumba sasa hivi ni nyingi bwana.
sana. Masuala, unajua kupata mme, yani kinachosababisha kabisa ni sisi wanaume kwanza sio waaminifu kwenye ndoa. Pia hata wanawake wenyewe siku hizi sio waaminifu. Kwa kuna unaweza kupata wewe mwanaume unasema, acha nichukue kamchepuko hapo mke wangu kidogo nimwibie. Kumbe yule mwanamke aenda kwenye mchepuko anakuelewa zaidi, anatumia hadi nguvu za giza ili kukuteka wewe. Kwa wewe unajikuta unaanza kumseti, yani mke wako unaanza kumuonyeshea dharau.
Kweli.
Kama ni mwanaume, mwanamke anaanza kuonyesha dharau kwa mwanaume. Kama ni mwanamke, sasa inakuwa hii tatizo inakuwa ni la wote.
Unaona mambo ni mazito sasa hivi,
Mambo mazito bwana. Unaweza kwamba Shumimi, mbona sasa na mimi nalia jamani? Kunaweza kwamba I feel you my dear. Kunaweza kwamba Shumimi katuwakilisha wengi sana my dear. Kunaweza kwamba Diamond ndiye Lukamba, ustaa uliompa unamfanya asahau alipotoka na mke wake. Kipindi hicho hata shuka hata kushika kamera hajui.
Da.
Watu bwana, unaona wameanza kumlaumu Lukamba bwana.
Kwanza Lukamba sio atapata laana, kazi yake atakuwa haziendi vizuri kwa sababu ya hii post tu ya leo.
Kunaweza kwamba kwa hiyo na wewe umeumia kuona mpiga picha wako kawa star, kaona bora achukue mwanamke mwingine wa kula naye bata.
Tayari sana. Tayari sana.
Kwa wengi wanamlaumu bwana Diamond bwana.
Diamond kwamba
Mfanya kuwa star Lukamba.
Alafu
sasa hivi Lukamba anakula bata na mtu mwingine bwana.
Lakini anakuambia ni maamuzi ya yule jamaa ya Lukamba.
Maamuzi ya Lukamba.
Hakutaka tena mtu aingilie kuhusiana na mahusiano yake. Kwa wamwache.
Kunaweza kwamba Big unazingua bwana. Kunaweza kwamba Diamond ye huyo ndo Mondi wetu sasa. Sisi mashabiki tunapenda sana kuliko Mondi yule wa Nyegezi. Umetupa kitu roho inapenda. Sasa kwamba Shumimi, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Hakuna kisicho na mwisho. Ukiona unapitia magumu ujue Mungu kakuandalia furaha mbeleni. Muombe Mungu atakusaidia. Sasa kwamba Shumimi, mimi nashukuru, bora tu uende kwa mganga ukaloge wote, yule na yule pamoja na kigagula wake.
Hao watu sio wazuri. Mbona wanashughulika kwenda kwa waganga? Sio watu wazuri sana, yani sio wazuri.
Kweli.
Yani huyu hapo ujue maana yake ashazoea.
Maana yake huyu ni mchawi.
Maana yake yani anaendeshwa na dawa tu, yani kwamba akiona mambo yaendi kwa mganga. Ni nini kwa mganga? Inakuwa sio vizuri, au sio maisha. Maana yake unikutiana mikosi. Unashangaa mume wako ambao unaenda kwa mganga anashindwa kupata hata kazi. Anafukuzwa kwa Chibu, unashangaa anafukuzwa wapi? Kazi inakuwa ziendi kwa sababu ulimtia mikosi kwa kwenda kwa waganga. Inakuwa sio vizuri kwenda kwa mganga.
Kweli kabisa. Kunapo mwingine anasema kwamba kula, kunywa, lala, cheka, angalia movie, nenda ukale bata na kijana wako wa kiume handsome, enjoy, kunywa pombe, vuta fegi mpaka upate furaha yako. Maisha ni mafupi sana, muda mwingine usijipe stress mwenyewe.
Huyu ndo alimvaa Gigimani Akachomoa.
Au sio? Huyu Dope. Dupe.
Dupa secret.
Anaitwa Dupe, sijui Dope.
Anamshauri kwamba ale bata. Yaani asijipe stress. Huyu ni gangster huyu mdada huyu.
Anasema kula, kunywa, lala, cheka, angalia movie, nenda ka enjoy na kijana wako, kunywa pombe, vuta fegi mpaka upate furaha yako. Maisha ni mafupi mno, muda mwingine usijipe furaha, usijipe stress mwenyewe. Kwa sasa kwamba kama yule dada ameolewa basi hata mimi nitaolewa. Nisije kusikia mtu ananiita mbaya, nitaua mtu.
Kwa yule mdada anamchukuliaga vibaya sana.
Bwana da. Kuna sasa kwamba yule mwanamke katumia nguvu nyingi sana kuaminisha watu kama anapendwa kuliko mwenzie. Katumia pesa kumpeleka mwanaume huku na huku ili watu tuone anapendwa sana, kumbe hakuna kitu. Sema kwamba na ndio tabia zake. Kabla hajampata huyo Lukamba alikuwa anawataka mastaa, akiwakuta anajinunulisha vyakula ili wamtongoze, ndio akaja kumpata huyo Lukamba mwenye njaa zake bwana.
Kumbe wanamchafua Wanamchafua sana mdada kwamba alikuwa na tabia hizi za hivi na vile.
Wanamchafua bwana. Sana bwana. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitopita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.